Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba nadhani sote nasema unapokuwa unacheza na timu nzuri ambayo imefanya usajili mzuri, ukifanya mistake utakuwa zipo. Na ndio kosa ambalo tumefanya kwa vijana wangu, nadhani nimeweza kuona goals ambazo tumeziruhusu, tumefanya mistake na kutoa zipo, hakuna kingine.
Baada ya kutoka sare katika mchezo dhidi ya Singida, leo hii mmeanza tena kufunga kwa goli 3-1 dhidi ya Azam, na bado mna mchezo mwingine mbele kabisa ambao mnacheza. Pengine hii inakupa angalizo gani kuelekea mchezo unaofuata ili kuepusha kucheza mchezo ya playoff katika msimu huu?
Mimi nasema swala la playoff alipo. Swala la playoff tusiongelee hivi sasa, si kawaida yangu za playoff. Labda pengine kama unifahamu vizuri, si kawaida yangu za playoff. Kama Prisons niko za playoff, sio msimu wa za playoff. So kikubwa ni kwamba tumeshapoteza mchezo kama nilivyosema, ligi ni ngumu, ratiba ni ngumu. Tukana na mechi ambazo tumezianza. Tumeanza hapa leo, tunakwenda tena, tumeanza leo, tunakwenda kukutana leo sasa, tunakwenda kukutana na Simba nyumbani. Tuna mechi nne ngumu. Kama tunaenda kujipanga tuhakikishe kwamba mechi hizi nne ngumu tufanye vizuri, tuhakikishe kwamba tunapata alama.
Baba Isaya, mechi mbili goli moja na goli lenyewe mlipata dakika za jioni kweli kweli. Hii inatoa funzo gani kwa katika safu, hasa hasa katika safu ya ushambuliaji ya timu yako?
Ya safu ya ushambuliaji si kwamba kama unavyoona kwamba nimemaliza hapa na attackers wangu kama watatu hawajacheza kwa sababu ya vibali. Kuna Mkameruni, kuna mwingine Mkongomani tumewasajili. Bado ni vitu vidogo vidogo, tunaamini kuweza kwa mechi zinazofuata watacheza. Labda kwa sababu ya vibali havijakamilika leo ndio kuwaona. Unaona mbona sio kama nimewatumia ni wale ambao ni Jeremia na Bangula.
Kocha, ligi ndo kwanza imeanza. Tayari mshacheza michezo miwili, mmoja mmetoa sare na nyingine mmefungwa. Pengine michezo 28 inayofuata, nini ambacho unaenda kufanya kuhakikisha unakaa kwenye nafasi nzuri?
Ukifanya kujipanga it means kwamba tena yale makosa ambayo wanafanya vijana wangu yasijirudie. Hakuna kingine.
Mwalimu, mchezo kiujumla, namna ulivyoanza timu yako ilionekana kucheza chini zaidi, tofauti na dakika za mwisho ambapo mlijitahidi kushambulia na kuzalisha goli moja la kufutia machozi. Nini kilikuwa athari kwako mpaka kiasi cha timu karibu kipindi cha kwanza chote, kipindi cha pili mwanzoni ikawa inacheza chini kushindwa kufungua kwa Azam FC?
Shida ilikuwa ni yani, kuna kitu wazungu wanaita tactical discipline. Bila kuwa nidhamu ya mchezo huwezi kuperform. Na hata mwanzo tulianza kama ulivyosema, tumekuwa tunakabia kwa chini kwa sababu hawakuweza kuelewa maelezo ambavyo tumepeana yale maelekezo jinsi gani ya kuanza kufanya marking. So tumekuja kukabia chini, it means kwamba tumewaruhusu wale jamaa wacheze kiasi kwamba wakatawala mchezo. Ni kitu kwa sababu tumelifanya, lakini nadhani second half leo imefanyika pia, lakini angalau tujaribu kupush tukaja kuingia basi za nyingine.
Mlinzi wako Abraham alikuwa anasafa sana kumlinda Jibril Sillah kwa maana upande wako wa kushoto, lakini haukuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya mabadiliko, aidha ya kumbadilisha kuingia mwingine ama pengine kutafuta njia mbadala ili kuona Jibril Sillah hatawali kwenye eneo lile. Nini ambacho kilikuwa kama kocha unakitazama kiufundi ambacho kingekuwa na faida kwa Tanzania Prisons?
Kikubwa alijaribu kucheza kama timu Azam wakajaribu kutaka kutufungua upande wa kwenye flanks, na niliwaambia kwamba kwenye flanks tusiruhusu wacheze, lakini kwa sababu najua kama nilivyokuambia, lazima kakati wapushe wachezaji wetu wasitue na pale pale ili tuweze kuziba zile njia. Basi tumeruhusu zile njia, ndio pia ndio kutukosi goals ambazo umeziona tumefungwa.
Bwana, shukrani sana Baba Isaya.
Asante.